Kweli mimi pamoja na wenzangu vijana wenzetu wote tumefarijika kwa sababu mimi nilikuwa niko safari na wimbo ambao natakiwa niimbe na Angela ndio wimbo wangu wa kwanza ambao naenda kutoa mwaka huu.
Ndio.
Ina maana mwaka unapoanza lazima msanii uanze na serious project. Inamaanisha kwamba naenda kuwekeza nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba wimbo unakuwa ni mzuri. Kwanza mimi mwenyewe nimekaa nimeona kabisa wimbo ni mzuri, lakini kaona kabisa nahitaji sauti ya msichana ili wimbo uweze kuwa mzuri zaidi. Kwa nilivyosikia sauti ya Angela anavyoimba, kwa kabisa kwamba anaweza kafanya kitu kikubwa sana. Kwa kweli mimi nimefurahi kwa kuonyesha ushirikiano yeye pamoja na wewe mzee kumleta hapa, na kama ingekuwa ni mtu ambaye kashazoea makamera basi ningemwambia kijana B-boy hapo awashe mtambo tuendelee na kazi. Umeona, lakini kama ikishindikana basi haina shida, hata kesho atarekodi au anakurekodi leo leo mama.
Hawakuamini. Ndio maana leo leo.
Naweza kusema kwamba uende uje kesho afu mambo yakabadilika, bora hapa.
Basi haina shida.
Ilali.
Angela, karibu sana, usiwe na wasiwasi mama. Mimi kutoka moyoni na viongozi na wasanii wenzangu wote tumependa ulichokifanya, wala kabisa lazima tufanye kazi, na kuanzia hapo huwezi jua kitu gani kitatokea. Mungu ana makusudi yake. Mungu anakuambia amekupa tatizo, amekupa na kipaji na makusudi yake, anajua kabisa kwamba itafika wakati. Sisi hapa sio matajiri, sio kwamba labda tunaenda kukubadilishia maisha yako, tutakununulia majumba kesho sio nini, no, hapana. Naamini kabisa kupitia umaarufu mdogo ambao tulionao, basi inaweza kuwa ni chanzo cha yeye kukufungulia milango mingine. Huenda kama viongozi watavutiwa wakisema bana, dada bana anajua kuimba bana, tumsaini. Never know viongozi wetu. Kile akisema bana tufanye naye tuimbe kwa sababu anajua kuimba, basi huenda kupitia wimbo utakaoimba na wewe kwa kusaidia, kwa kufungulia milango mingine watu wengine pia wafanye kuona.